Haja na mteule. Dunia haina haja na mwenye haki, na ndiyo maana haiwezi kumpatia mwenye haki nafasi ya kupumua. Maana lengo na kusudi la shetani ni kuhakikisha kila mwenye mwili amemuinamia huyo mwenyama ambaye ni Ibilisi mwenyewe. Ukiingia rohoni na ufaulu kupenya katika huo ufalme, katika hayo mangojeo, hata shetani hawezi kukukaribia tena. Wewe umekuwa sawa na Mungu. I tell you. Patie Yesu makofi mazuri. Jumapili ambayo imepita nimekuwa Nairobi kama ilivyokuwa imeratibiwa ya kwamba niwe huko, ni kwa ajili ya mwanzo mpya katika mji ule wa Nairobi. Na tayari tarehe 25 ambayo imepita ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2018, main branch ya Nairobi, maeneo ya Makongeni karibu na police station Jogoo Road, pale imekwisha kuanza bila kuchelewa, na kazi kubwa Yesu anafanya. Hallelujah. Amen. Tuko pamoja na watu wa Nairobi. Sasa umefika wakati wao nao wapate kunywa maji safi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Umeteka nyara mioyo mingi katika nchi ile, na vile vile pia roho ya dini ambayo imekitha ama imekita katika mji ule. Lakini kwa wakati wa Bwana uliokubalika, basi pando asilolipanda Baba, Yesu amesema lazima litang'olewa kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Tuna wakati mfupi katika hii dunia sasa. Muda ni mfupi sana, na tunahitaji kukomboa wakati. Tunahitaji kwenda kasi. Sina wakati wa kuharibu, na ningependa kila mtu ajifunge mkanda wake sawasawa, maana nafasi iliyosalia ni ndogo mno, na imetupasa kufuliza, kuhubiri na kufundisha habari njema za ufalme wa mbinguni kwa muda huo ambao si mrefu, ili tukamilishe kazi. Hivyo basi kila mmoja katikati yetu imetupasa sasa tujikaze sana na tujitoe sana, ni kwa sababu muda wa kuharibu umemalizika. Amen. Amen. Na sasa ni kuenda kasi bila kuharibu wakati. Na kwa sababu hiyo, huenda nikikubaliana na watu wa Nairobi, Jumapili hii ya tarehe 4 inayokuja ya mwezi huu wa 3, tukikubaliana basi huenda tukawa na seminari ambayo itafanyika tuseme wiki ya 4 ya mwezi wa 3, na tukitoka pale tuingie na hiyo semina Mombasa pande za Likoni. Tena tukitoka pande za Likoni tuje tuimalizie semina nyingine mjini Malindi kwa jina la Yesu. Amen. Tuko mbio sana, na pamoja nami katika semina hizi matazamio yangu ya kwamba naye Paulo Hussein wa Dar es Salaam ameniambia kwamba yuko pamoja nami.
Na yuko tayari tutembee katika hizo semina pamoja kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hivyo wakati wowote tunapoendelea, huenda Paulo Hussein akaingia ili tuanze misururu ya semina hizi kwa utukufu wa jina la Yesu. Tuko pamoja. Hivyo tujitolee, na hivyo ni lazima tuamue wakati wa kujiangalia wewe kama mwanadamu, tupilia mbali, angalia kazi ya Bwana, angalia mbele yako. Yamkini kipindi ni hiki tu utajitoa kufanya kazi, na hiyo peke yake isababishe Mungu kukufungulia mlango wa uzima wa milele. Kwa hivyo jitoe sasa, maana hautujui ni kwa nini Bwana amependa tufulize mbio namna hii, lakini zaidi ya yote tuelewe ya kwamba muda umemalizika. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, watu wa nchi ya Nairobi wana kiu sana, na nilipofika pale tenti tatu zilizowekwa, hata ilibidi watu wakae kwa jua vile vile pamoja na tenti zote hizo, maana walikuja kama fujo na watu walikaa kwa utulivu.
Unapata mtu anachomwa na jua, anatoka majasho na hatoki hapo kwa kiti,
maana anataka kusikia mpaka neno la mwisho ambalo Bwana amemtakia. Amen. Amen. Hivyo kazi imeanza katika kasi ya juu. Tuelewe ni wakati wa kujiandaa wapendwa. Wa muda hauko upande wetu, na kipindi ambacho tumepewa tusichoweza kukikadiria ni kipindi cha kujitakasa, ni kipindi cha kujiweka tayari, maana ni hakika na amini ya kwamba unyakuzi unaendelea, na hii ni siri ya Bwana, lakini kwa watoto wake yeye amefunua mambo haya ya kwamba ni hakika huu ni unyakuzi. Kwa hivyo wakati jambo hili linapoendelea kutendeka na kufanyika duniani, ni wakati wako, usije ukasema hukuambiwa, umesikia, nimekuambia, na si mara moja. Na Bwana amefuliza kupitia kwa ndoto tofauti, mafunuo tofauti, na kwa neno lake. Na hivyo basi tambua ya kwamba rapture inaendelea. Hii ni siri kubwa, maana si vile wanadamu wanaweza kutarajia. Haleluya. Haleluya. Dhiki kuu imepiga hodi, na Yesu anataka kulitoa kanisa lake alifiche mawinguni kwa utukufu wa jina lake. Na yeye kwa sababu aliahidi, si mwanadamu aseme uongo, atafanya hivyo, na anaendelea kufanya, si kwamba atafanya, anaendelea kufanya. Amen. Amen. Ni wewe na mimi sasa tujitayarishe, tujitayarishe sana, na wakati wowote tuwe chonjo ya kuondoka hii dunia. Hapa si mahali petu pa kuishi, hapa sisi ni wapitaji. Na hivyo basi kama neno la Bwana linavyosema, basi ni tujiweke tayari. Nayo maneno machache ambayo ningependa kuyazungumza nanyi jioni ya leo, ili tuweze kuona ni nini hiki ambacho Bwana anatutakia. Ulimwengu wapendwa uko gizani sana. Giza nene limefunika wanadamu pembe nne za dunia, wasiweze kuamini neno lililo la kweli na la hakika. Wanadamu wamesikiliza sauti zidanganyazo, hivyo basi hasara kubwa inampata mwanadamu hivi karibuni, naye atajuta pasipo na jibu, naye atalia pasipo msaada. Amen. Amen. Tuko pamoja. Lazima uelewe ya kwamba unatakikana kuwa serious.
Mambo ya mzaa na dunia hii imeisha. Na shetani yuko mbio kivyake kufanya yale yake. Na amejiwekea mawakala wengi ili kudanganya wengi. Namshukuru Bwana kwa sababu ya shujaa ambaye amekwisha tutangulia pamoja na wale wengine, aliyekuwa ni mke wangu. Maana sherehe hii yake ya mwisho Bwana aliifunika kwa utukufu wake mwenyewe, na kupitia kwa sherehe hiyo wengi wamempatia Yesu maisha yao, na sasa wanao mtazamo mpya wa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Vinywa vingi vilivyokuwa kinyume cha neno la Mungu na kazi ambayo Bwana amenituma vimefumbwa, na sasa havina sauti ya kubweka tena. Amebaki mmoja anatawala, anaitwa Simba wa Yuda, na yeye sasa ananguruma na mbweha wote wameingia mashimoni kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Ni wakati ambapo tuelewe mbele yetu tumewekewa dhiki na majaribu mengi ambayo hatuna budi tuyapitie, na ni lazima tuelewe tunahitaji kuwa na utayari wa kuyapitia. Ni kwa sababu tusipokubali kuyapitia, basi hatuwezi kufunguliwa nafasi ya kuingia mbinguni. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani kama 14 hivi, inasema ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Amen. Hayo ni maandiko. Aha, mmeniletea gazeti tena kwa mara nyingine. Nilipewa Nairobi, lakini sawa, kwa ajili ya watu wa Malindi. Hili gazeti la tarehe 22 mwezi wa pili huu ambao umepita 2018, headline. Nilizungumzia hili gazeti kule Nairobi Jumapili iliyopita, na mtu alinibebea akaja akaniletea. Na wakati ninapowaambia wanadamu ya kwamba elimu imeanguka na hakuna mtu atakayesimamisha tena, vinywa vyao na vya manabii wao wenyewe vinakiri ya kwamba ni kweli ya kwamba elimu imeporomoka. Maana sio Pastor Mackenzie huandika magazeti ya Nation, lakini unaona hapa katika kurasa ya kwanza wameandika nini kwa herufi kubwa kubwa: forget degrees, just teach, TSC orders teachers. Kisha wanasema multitudes who have enrolled for bachelor's and master's courses hoping to get a promotion through papers will likely feel they have been abandoned at the traffic lights as productivity becomes the key. Hallelujah. Yaani wanasema kwa kadri ya halaiki ya wanadamu wengi wanaokimbizana na kutafuta degrees na masters katika kufuzu kwa maeneo mbalimbali, wanasema wakiwa wanatarajia kupata mishahara mizuri na vyeo vizuri kwa sababu ya makaratasi yao, basi wakati umefika watahisi wameachwa katikati ya mataa ya traffic lights, kwa sababu sasa sio makaratasi itafanya kazi, bali ni ujuzi, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tuko pamoja? Na kwa sababu hiyo hawa wanataka kukuambia kwamba elimu haina mpango tena, imekufa. Haleluya. Wamekubali, eh? Patia Yesu makofi kama wamekubali. Na idara ya walimu katika nchi ya Kenya wakaongeza kurasa ya pili kusema ya kwamba degrees will not earn you higher pay, teachers told. Hallelujah. Acha nisome tu aya ya kwanza hapa. Nasema, the Teacher Service Commission yesterday appeared to repudiate its own policy on career credentials, declaring that promotions will henceforth be determined by productivity and not academic qualifications. Niliwaambia miaka mingi imepita, walimu wasome, rudisheni majembe store. Hawakutaka kunisikia. Haya sasa, kistaajabu ya Musa utakutana na ya Firauni. Haleluya. Tuko pamoja? Na hivyo ndivyo ilivyo. Nilipowafunza kutoka 2010 habari ya the microchip ambayo inakuja kuwakilisha the mark of the beast physically, wengi wamekuwa wakisema Mackenzie ni wazimu. Sasa ile wazimu ya Mackenzie inafanya kazi. Vimeanza huko mashuleni, eh? Watoto wanaongea wenyewe.
Ilikuwa ni tarehe 17 nilipokuwa shule, na hii ni kumaanisha kuwa 6 character code imeanza. Na we kama wajua bado unaendelea huko, uwe macho usije ukawa jehanamu. Mimi niliona ya kwamba hiyo siku tulitangaziwa assembly, tukaambiwa ya kwamba tunahitaji stakabadhi ndizo hiyo jambo lianze. Hiyo stakabadhi ni kama hivi: waambiwa ID namba ya mzazi wako, jina lake na namba yake ya simu. Kwako wewe mtoto, jina lako, miaka yako, na pia kuna baadhi watatoa hapo kama serial number, UPI, unique personal identification number, hapo kwa birth certificate yako, na pia entry number yako. Baadaye watakuuliza speciality yako ama talent yako, wataka kuwa nini, na pia watakuuliza vision yako. Kama wataka kuwa daktari, utapelekwa katika kozi ya kuwa daktari. Hasa vile alivyokuwa akiuliza hivyo, hiyo ni kumaanisha ya kwamba hivyo wanatafuta, yani hizo stakabadhi ndio wakuingize katika huo mfumo wao. Tukapelekwa computer lab siku hiyo, tukaitwa kwa projector, tukaona ya kwamba yani hicho kidude, hiyo microchip ni ndogo zaidi hata kuliko memory card. Sasa naona kwa huu mkono wako mwanafunzi anaingizwa viwili. Hapa kuna ukiangalia kwa huu mkono wako kuna mshipa imepitana. Hapo kwa huu mshipa ndipo wanapotaka wataingiza. Na pia katika hiki kidole chako kunao mshipa umepita katikati. Hapa ndipo watakaoingiza. Na hii ambayo imeingia na huku pamoja na hii itatuma mishale ya network mwilini mwako. Na ile ambayo itakayoingia kwa akili yako itakuchanganya akili yako ikutoe katika wema wa Mungu. Ndipo hapo sasa waanze sex comprehensional studies. Mnaofundishwa mambo yote, hata kama ni uchi wa binadamu, mnaonyeshwa mtu amesimama hapo mbele yenu anawaonyesha, anakwambia ni hiki na hiki na hiki. Sasa vile tulivyoona hivyo, mimi nikaenda kwa ofisi ya head teacher. Sasa vile naenda kuangalia hivi, nikaona barua hiyo aliyotusomea imeandikwa na color green, imewekwa sign ya huyu Uhuru, ameweka kwamba ipitishwe kwa mashule yote. Na pia baada ya hapo head teacher naye akaweka muhuri wa shule, na pia hiyo karatasi inafaa iende mpaka kwa Donald Trump.
We will finally complete the biometric entry exit visa tracking system, which we need desperately.
Mimi nimemaliza kazi. Wakati sasa wanatafuta Mackenzie, Mackenzie hawatamuona, ameondolewa, yuko Nairobi kwa jina la Yesu.
Nimesikia ushuhuda wa kunishangaza ya kwamba majirani wengine hapa karibu watoto wao wameinukiana na wazazi wao, wakiwaambia wazazi wao, haya maneno yale Pastor Mackenzie amewaambia siku zote na hubiri, nyinyi mkisema ni wazimu. Haya sasa huko shule hivi sasa yale ambayo ameyahubiri mkisema ni wazimu yamefika. Na mzozano ukaanza kati ya watoto na wazazi. Haleluya. Manamba Pastor Mackenzie ana vilalo. Sawa. Haleluya. Tuko pamoja. Imeanza kwa watoto, yaja kwenu watu wazima. Na kila kitu kitabadilishwa kwa minajili ya lengo hilo la huyo roho anayempinga Mungu akiitwa roho wa mpinga Kristo. Sasa wanadamu hawatakuwa tena wanadamu, bali watakuwa ni sehemu nyingine ya Sofia. Watakuwa vibonzo. Maana sasa utakuwa unaendeshwa na kompyuta na mwili wako utakuwa na uwezo wa kuconnect internet popote pale wewe upo. Kwa sababu wewe mwenyewe damu yako na mwili wako utakuwa electronically umefiksiwa katika mitandao. Kwa hivyo hatutakuwa na wanadamu tena, mbali tutakuwa na robots zikiongea. Watu watabadilishwa kuwa sawa na mapepo. Na ni jambo la ajabu wakati mtu anasema bado mimi nasoma, mimi nasoma, endelea, ni sawa, lakini unasoma ukafanye kazi gani? Na sasa robot zimekuja ndio zinaanza kuchukua nafasi ya kufanya kazi. Utamaliza huko kusoma na ukitoka huna kazi. Kazi zote zinafanywa na marobot. Na wanasema maroboti hayachoki, yanafanya mchana na usiku, maana ni vyuma ambavyo vinafanya kazi zaidi ya uwezo wa binadamu. Mtu ambaye amejaa makompyuta humo ndani yake. Madaktari bado wanaendelea kuringaringa, ngojeni muda si mrefu watafutwa tu, maana hospitali nzima kama ya Kenyatta itakuwa inaweza kuoperatiwa na robot kama wanne. Watafutwa tu, wataenda nyumbani tu. Walimu pia wataenda nyumbani. Kama hawajakaona wajue nimekaona tayari kwa jina la Yesu. Taenda home. Na wafanyikazi wa makampuni na serikali wengi mtaenda nyumbani. Roboti kama 4 zinaweza kuoperate kampuni mzima, industry mzima. Haleluya. Tuko pamoja. Na ndio maana unaona sasa hata hayo masomo yamewekwa kwenye kompyuta, maana kuna muda unakuja mwanafunzi atahitajika tu kukaa chini na laptop yake nyumbani na kufanya masomo yake through internet. Akiuliza maswali vibonzo vinamjibu pale pale. Vibonzo ndio vinamfundisha. Dunia imeisha. Tumerudi.
Rudishwa katika zile siku za mnara wa Babeli, wakati mwanadamu alitaka kujenga mnara amfikie Mungu. Mnara ule ni ile kitu wanayoita science and technology
through education.
Na hiyo sasa ndiyo imeinua mnara wa Babeli juu ya wanadamu siku hizi za mwisho. Historia maandiko inajirudia kila wakati. Na mwisho wake ndivyo sasa imekuwa. Mwanadamu amechanganyikiwa, ajielewi, ajifahamu, haujui ukweli wa Mungu, bali yeye amejaa giza, na akiambiwa ukweli ni mbishani. Sasa tutatii serikali za dunia au tutamtii Mungu? Serikali za dunia tangu zamani nimewaambia kwamba hazifanyi mapenzi ya Mungu, bali ziko kinyume na Mungu siku zote. Ni mkono mwingine wa shetani kuingia na kuwanasa wanadamu kupitia kwa serikali kwa njia ya sheria. Sasa basi, kama hujafanya uamuzi, jipange na mapema. Lakini jambo ambalo mimi ningependa kuomba sana, hiyo dhiki kuu niepushanwe nayo, niondolewe kabla hiyo dhiki kuu haijaingia. Maana hayo mateso na hiyo shida itakavyokuwa ni ngumu sana. Watakatifu wataondolewa. Lazima tuelewe, ikiwa kuna watakatifu wataachwa kabla dhiki kuu haijaingia, ili waipitie hiyo dhiki kuu, basi ina maana ya kwamba God is not fair. Hallelujah. Lakini baada ya watakatifu walioko kabla dhiki kuu haijapenya, watakapoondolewa kabisa, wanadamu watakuja kutambua ya kwamba kanisa limeenda. Na kwa sababu kanisa limeenda, ule aliyebaki na ule wokovu wake wa vuguvugu ataamua hata damu yake imwagike, lakini aupate ule ufalme. Sasa mtu huyo atakuwa amekwisha achwa tayari, lakini atafanya uamuzi baada ya kutambua ya kwamba ameachwa. Na akifanya uamuzi baada ya kutambua ya kwamba ameachwa, ataaminisha hata kama ni kwa damu yake mwenyewe, lakini aupate wokovu wa Yesu. Basi hao watakaoaminisha na kuokoka baada ya rapture, hao ndio watakaopitia ile dhiki kuu, maana waliachwa. Haleluya. Na hao ndio wateule wanaopatikana hadi mwisho pale, wakija kukusanywa. Tuko pamoja? Hao ndio wanaotajwa kama wateule, wale ambao watakuwa wamepitia ile tribulation, the great tribulation. Watakao kuwa wamesalia hawakuuawa, basi na wale pia watakuwa wamekufa, ufufuo utafanyika, na wale watakuwa wako hai watakusanywa na malaika katika kambi ya Yesu. Haleluya. Wakati huo naye Yesu atashuka na wale aliowanyakua kipindi kabla the great tribulation, atateremka nao, kisha hatume malaika wakusanye hao wengine na walete katika kambi moja. Haleluya. Hapo ndipo shetani atakapofunguliwa kwa muda mwingine mchache, arudi tena kudanganya mataifa na wenye dhambi na wafalme, wajipange kwa vita Kupigana na kambi ya watakatifu. Huo ndio unaitwa mwisho wa ulimwengu. Patia Yesu makofi. Watakaposimama sasa kuiendea kambi ya watakatifu, Biblia inasema moto utashuka kutoka juu, na huo moto utakaposhuka watarambwa wote na watajikuta katikati ya ziwa liwakalo kwa kiberiti. Kwa jina la Yesu watalambwa. Amen. Hawatafikia kushambulia hiyo kambi, moto utawashukia, na moto huo ndio utakao thibitisha hukumu ya wenye dhambi ya mwisho wanapotupwa jehanamu ya moto. Amen. Amen. Na hapo ndipo itakapotendeka kutokea kwa mbingu mpya na nchi mpya, na za kale zitakuwa zimepita, kwa jina la Yesu. Yesu atatawala pamoja na watu wake milele na milele, na hakutakuwepo na shida tena, hakutakuwepo na njaa tena, hakutakuwepo na magonjwa tena, hakutakuwepo na mapepo na shetani tena, hakutakuwepo na wachawi tena. Itakuwa ni amani na furaha ya milele na milele. Hallelujah. This is coming very soon. Hallelujah. Nami nimekaza macho yangu kuona ukuu huu wa Bwana ukifanya kazi na ukidhihirishwa juu ya ulimwengu na mataifa yote. Wapendwa, ni wakati wa kujikaza. Maandiko katika kitabu cha Yoshua bin Sira, hiyo najua hauna, lakini sikiza tu. Kitabu cha 21 anasema, mwanangu, umetenda dhambi, usizidi tena, omba dua kwa dhambi za kale. Hayo ni maneno ya Joshua bin Sira. Anasema, mwanangu, umetenda dhambi, basi kufikia hapo ilipofikia usiendelee. Badala yake geuka, anza kuomba dua kwa ajili ya hizo dhambi za kale ulizozifanya. Dua hii ni nini? Ni toba. Wapendwa, wacheni Mungu aitwe Mungu. Nimekumbuka kitu. Mimi nimeshangaa Nairobi. Imenishangaza. Wahubiri kadha wa kadha wamekuja na wakasimama wakasema, tumefunga makanisa yetu na tumewaambia wafuasi wote kambi hiyo moja. Na wakasema tumekuja na washirika wetu, na mapasta wanasema ya kwamba mimi nimekuja hapa nifanyike kuwa mshirika pamoja na washirika wangu. Hii ina maana nini? Ya kwamba kuna watu wamefunuliwa siri kupitia kwa lile neno ambalo Bwana ametumana. Kuna wanadamu hata ingawaje ni wahubiri, lakini wametambua kuna siri hapa. Na mmoja akashuhudia akasema, nilikuwa ninahubiri ile injili ya pokea pokea ya baraka baraka, lakini leo nimekuja na nimebadilisha injili yangu, nitahubiri habari ya toba na utakatifu. Haleluya. Hiyo si kitu rahisi, huo ni mkono wa Bwana. Huo ni mkono wa Bwana huko kazini. Haleluya. Nashangaa makanisa imefungwa na wahubiri na washirika wao pamoja Wakaingia kwenye mahema. Hawa watu usiwaone kana kwamba wamechanganyikiwa ama ukasema ni wapumbavu. Hawa watu wamefunuliwa siri. Kuna jambo wameliona, na kwa sababu ya kuvunjika na kunyenyekea kwao wamepata nafasi ya kuingia katika huo ufalme kwa jina la Yesu. Wamepata nafasi. Kwa nini? Huu ni wakati wa kusitisha maovu yote. Ndiyo, tumekuwa wanadamu waasi, watenda mabaya, waovu, lakini mwisho wa kupiga break ni sasa. Maana hujui la kesho wewe. Na si vizuri ulale ujipate mahali pabaya. Wanadamu wanachukulia ni mambo ya mzaa mzaa, but I tell you people, rapture is on process. Ni kuenda tunaenda. I tell you, ni kuenda tunaenda. Kufa kupona. Njia hii ambayo Yesu ametufunulia hatuiachi. Hatuiachi. Kuwe kuna wafalme na wakuu na sheria za dunia, na kuambia hii njia hatuiachi. Kuwe kuna kufa ama kupona, hatuiachi. Maana tumekwisha kuona mwisho wa hii njia ni uzima wa milele. Hallelujah. And I'm very happy that we are going. Mimi nashangaa ikiwa bado kuna mtu ana tamaa ya kuendelea kuishi hii dunia ya taabu na dhiki. Sina ladha nayo kabisa. Lakini kabla kwenda kwetu, lazima mateso yaliyoandikiwa watakatifu yakamilishwe. Lazima uwe na utayari. Niliambia watu Nairobi juzi, nikawaambia tangu niliitwa katika Injili, mimi sijahubiri Injili ya raha. Nahubiri Injili ya shida, kukataliwa, kutukanwa, kupigwa, kurushwa, kufukuzwa, kunenewa kila neno hovu. Na nikawaambia ikiwa kuna watu wanahubiri injili ya raha, mimi hata nashangaa hiyo injili ya raha katika hii dunia ni injili ya nani? Maana hiyo sio ya Yesu. Ikiwa Yesu mwenyewe alitembea akahubiri injili, watu wakamwokotea mawe, mwisho wakamweka msalabani. Injili hiyo ya raha, wewe mhubiri mwenzangu, mtumishi unayesema umeitwa na Mungu, unajiita bishop na reverend, na kuuliza hiyo injili ya raha ni nani amekutuma? Niambia watu wa Nairobi, nimekuja kwa ajili ya habari hizi njema, lakini sikuja niwaletee raha, bali karibuni katika safari ya dhiki na mateso ndani ya Kristo. Haleluya. Tia Yesu makofi basi. Ulimwengu hauna haja na mteule. Dunia haina haja na mwenye haki. Na ndiyo maana haiwezi kumpatia mwenye haki nafasi ya kupumua. Maana lengo na kusudi la shetani ni kuhakikisha kila mwenye mwili amemuinamia huyo mwenyama ambaye ni Ibilisi mwenyewe. Mwanangu, umetenda dhambi, usizidi tena, omba dua Kwa dhambi za kale. Uikimbie dhambi kama mbele ya uso wa nyoka, mradi itakuuma ukiikaribia. Haya ni maneno ya Joshua. Toroka dhambi kana kwamba umeona nyoka aliye tayari kukuuma. Haleluya. Itoroke dhambi kwa namna hiyo, maana dhambi ni kizuizi kikubwa cha uzima wa mwanadamu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, hii ambayo serikali za dunia inataka kuingiza watu, hii ni dhambi hii. Na kwa kivyovyote hii lazima tuikimbie hii. Tusipoamua kufa kwa sababu ya haki ya Mungu, basi tuelewe vizuri, hatutaweza kuhesabiwa kuwa wenye haki. Tutahangaishwa, tutapitishwa pitishwa, si neno. Haleluya, si neno. Wacha tupitishwe pitishwe, ili mradi tunajua ni nini ambacho tunapitia na mwisho wake matunda yake ni nini. Tuvishe roho ya kuvumilia hadi kiasi cha kufa. Haleluya. Meno yake ni kama meno ya simba, inazifisha roho za watu. Dhambi hiyo, dhambi. Yoshua anasema meno yake ni kama meno ya simba, inazifisha roho za watu, inaziangamiza roho za watu. Ni wakati wa kujirudia mwanadamu. Tatu anasema udhalimu wote ni upanga kuwili, ukipigwa nao hakuna kupona. Tisho na ukatili huangamiza makao, hivyo nyumba ya Sodawi itafanywa gofu. Mungu husikia dua ya maskini, tena hukumu yake haikawii kufika. Mchukia kemeo yupo njiani pa mkosaji, bali amchaye Bwana ategeuka moyoni mwake. Haleluya. Mtaalamu humtambua aliye mbele yake na kumchunguza mwenye dhambi mara. Aijengaye nyumba kwa mali za watu ni kama akusanyaye mawe kwa kaburi. Makusanyiko ya wadhalimu ni kama kitani iliyofungamana, na mwisho wake ni moto wa miali. Njia ya wenye dhambi imelainika, haina mawe, na mwisho wake ni shimo la jehanamu. Patie Yesu makofi. Njia ya wenye dhambi imelainika, haina mawe. Na ndio maana unaona kila kitu mwanadamu anachopewa duniani hapa na serikali za dunia hii anakihesabu kuona ni kitu kizuri, kitu cha manufaa. Hizi ni ng'ombe zinazopelekwa slaughter, kichinjioni, zisitambue kule zinakokwenda. Ninazihurumia ng'ombe hizi sana, maana hivi karibuni mtavisikia kilio. Maneno ni yale yale, kama ningesikia singefika hapa. Na niliwaambia wanadamu kutoka 2010, Bwana ameniambia waambie watu siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, wanigeukie sasa Ili imani zao zipate kuwa thabiti ndani yangu, maana dhiki ndiyo hiyo na mateso iko mbele yao. Na chapa ya huyo mnyama nambari 666 inakuja kubandikwa wanadamu. Watu wakasema Mackenzie wazimu. Hivi wengi wanalia, na wale ambao wameshtuka wananipigia simu wengine na kuniandikia message wakiniuliza, sasa mtu wa Mungu tufanyeje hapa? Nawaambia nilimaliza kazi. Waniuliza leo ndio nifanye nini? Kazi nilimaliza, jipange mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ni furaha yangu ya kwamba kuna wachache ambao wameamua hata kama ni kufa ni sawa. Maandiko yanasema hizo siku zisingelifupizwa asingeliokoka hata mtu mmoja. What does it mean? Sio miaka ya dunia inafupishwa, lakini umri wako ndio unakatizwa ili uokolewe. Bado kuna watu hata sasa makanisani wanaomba waishi miaka mingi, waone wajukuu, wawe wazee, wafikishe miaka 120. Ole wako. Maandiko yanasema hizo siku zisingelifupishwa asingeliokoka hata mtu mmoja. Kile unachokiomba hujui ni nini wewe. Maana kwa sababu ya upumbavu wako basi utaanguka mtegoni kwa ombi lako la kipumbavu. Huu sio wakati wa kuomba miaka iongezwe. Huu ni wakati wa kumwambia Bwana, saa ile itakapofika uniangalie moyo wangu na nafsi yangu, upate niko tayari, nimejitakasa, niko tayari, umenitakasa, ninastahili kuingia kwako. Saa hiyo hiyo isipite, Bwana nichukue niondoke katika ulimwengu huu. Haleluya. Bwana nitoe niishie. Mapito ni makali kwa wengine, na niliwaambia toka mwanzo wa mwaka, Bwana ameniambia kwamba tutaingia katika majaribu mbalimbali. Ni kweli? Mumeona? Yeah? Mumeona? Lakini majaribu haya ni mazuri, maana yanatutakasa ili tumuone Mungu milele na milele. Haya ni mazuri, haya yanatufaa. Paulo anasema, ndugu zangu, msihuzunike wakati mnapoingia katika majaribu mbalimbali, maana majaribu huleta saburi. Haleluya. Huleta saburi. Usiogope majaribu, usikatae majaribu. Haleluya. Penda majaribu. Omba moyo mkuu wa kuvumilia. Majaribu si mbaya, majaribu ni mazuri. Lakini utapata kuna wahubiri na washirika wa makanisa, watu wanasema wameokoka, anakemea majaribu. Anakemea majaribu. Na mwimbaji amesema majaribu ni mtaji.
Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Usinung'unike kujaribiwapo. Jua imani yako iko kwenye kipimo. Mbona unalalamika uliachwa na mumeo? Mbona unanung'unika we uliyetengwa na wazazi? Hilo ni jaribu lako ya kupasa ulishinde. Kumbuka safari yetu ilianzia msalabani, Wazazi, hilo ni jaribu lako, ya kupasa ulishinde. Kumbuka safari yetu ilianzia msalabani. Nasema jemedari wetu, jemedari wetu Yesu mwenyewe.
Ya kuongeza nini? Imani. Sasa ukikemea majaribu, utake majaribu, unataka kuishi maisha gani? Waitafuta ile njia ya wenye dhambi ambayo ni laini na ina mawe. Na ndio hiyo hiyo ikaonekana ya kwamba ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Tusipende hizo njia za laini, tupende tupewe njia za rough road. Hallelujah. Ili tuimarishe imani zetu, tufae kuingia mbinguni. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu kanisa amelifikisha kiwango chingine tofauti. Na sasa imani ya watu sio ile. Watu wamepanda ngazi na sasa hawaogopi hata kufa. In fact wanauliza saa itafika saa ngapi? Mimi nataka kuenda. Hallelujah. Hallelujah. Nataka kuenda. Ninasikia watu wakisema I want to go. I want to go. Ninasema ndio, utayari umeanza kupatikana katikati ya watu wa Mungu. Hallelujah. That is very good. Kitu cha maana sana. Waebrania 4. Kwa kweli mimi sikuelewa ni nini kilifanyika, hata nimeanza kushangaa jana. Jana ndio nimejaribu kuvuta mawazo yangu nikajiuliza ile siku ya mazishi kwani niliongea vipi? Maana nimesikia mara kwa mara watu wakiniambia yale uliyoyanena haikuwa ni wewe unanena. Basi yamkini Bwana alichukua mawazo yangu na akauchukua moyo wangu, nafsi yangu nikana kwamba haikuwa hapa, maana sikutambua umbali wa yale niliyoyatamka, isipokuwa nasikia watu wakiniambia. Na ni jana tu nilipopigiwa simu jioni na pastor mmoja anaitwa Mwakisha wa Mombasa, alikuwa hapa kwa mazishi. Kaniambia, mtu wa Mungu, nimetaka kujulia hali. Akaniambia hiyo siku ulifika mahali ukaongea hata sisi wahubiri tukatetemeka, na tukakuangalia tukaona sio wewe unazungumza, kuna mtu mwingine ndiye anayeongea. Nikamuuliza, vipi ndugu yangu? Niambia wacha tu, maana nilikuwa nimeketi karibu na mtumishi mwingine mzee hivi, wakati ukiongea yule mtumishi akapaza sauti akasema, kesi ya huyu mtumishi haiwezi amuliwa hapa duniani. Nikishangaa na hayo, leo nikapigiwa simu na Kimori, MC Kimori, yule ambaye tulikuwa wanafanya shooting pamoja na hao wengine. Akaniambia naye amekutana na mhubiri mmoja, akamwambia nilikuwa mazishini nikajaribu kupigia simu hukushika. Akamwambia hapana, mbona sikukuona? Nilikuwa nakupigia unitafutie kiti ya kukaa, sikukuona. Akamwambia basi ngoja nikwambie ulikuwa umevaa vipi. Akamweleza kila kitu, akakuta ni kweli aliniona kweli. Basi huyo naye anamwambia MC Kimori, nakwambia hivi, sikia hili neno, I tell you and surely it will take place. Serikali za dunia hii Haziwezi funga yule mtu. Akamwambia, I tell you, sure, angalia. Na si ishatendeka tayari? Si ishatendeka tayari? Siku moja kabla ile siku tulienda kwa ile kesi ya kwanza ya kina Winnie, ilikuwa Wednesday tarehe 21, alafu yangu ilikuwa tarehe 22 mwezi wa pili huo 2018. Hiyo siku ya Jumatano hapa tu kumekucha, nikachukuliwa kwa njozi, nikajipata mahali nimekaa, lakini kwa meza hivi kama hii ya mbao ama ile, nikatambua iko na drawers. Niliwashuhudia watu hiyo siku tukiwa kotini, niliwaambia watu, nikawaambia hiyo ndoto nimeona asubuhi tu. Na hizi draw ilikuwa iko na pesa mingi, imefungwa na mipira hiyo pesa, na ilikuwa imefungwa laki moja moja, elfu elfu, kulikuwa kuna pesa ingine ngiri peke yake, bundles za ngiri ngiri laki moja moja. Nakwambia nikajitambua niko na jacket na iko na mpaka mifuko ya ndani na ya nje, na suruali pia ya mifuko ya nyuma na ya mbele. Sasa nikawa nachukua kila kimoja kikiwa kimefungwa, nasundika nasundika nasundika, nikajaza huko ndani ya jacket, nikajaza kila mpaka nikazimaliza. Nafikiri sikuwa ninakosa kamilioni hivi na kitu hapo nimevaa. Hey. Kisha nikaondoka, nikawa naenda, nikasikia nikiitwa nyuma na watu, we si ni Mackenzie wewe ambao uko na warrant? Nikageuka nikawaambia, ni mimi, kuja hapa. Ndipo nikatambua walikuwa ni askari, lakini bahati nzuri hawakujua ya kwamba niko na pesa mingi kwenye hii majacket na suruali, hawakutambua. Sasa wakanikokota, tukaenda direction nyingine ya barabara ya mchanga kubwa hivi, nikawa naona tunatembea, wananipeleka hivyo. Tulipofika hapo mbele, mmoja aliyekuwa ametembea karibu na mimi akanichapa kibao cha nyuma, mkono hapa hivi, akanichapa kibao pa, nikapiga breki, nikainua mikono yangu juu, nikaomba, nikamwambia, E Mungu, ikiwa mimi ni mtumishi wako, jibu hilo kofi. Haleluya. Na tukaanza kutembea tena. Kufika mbele wakanisimamisha wenyewe, na sasa nikatambua ya kwamba kule tulikotoka sijui hawakuwa na mabunduki, lakini sasa hapo wamenisimamisha, naona kuna bunduki hata ile inaitwa machine gun. Sasa wamepanga wanimiminie risasi waniue pale katikati ya barabara. Sikuwa na wasiwasi, pesa zangu ninazo, sina shida. Nimesimama katikati na ngojea warushe hiyo marisasi wanimalize. Lakini jambo la kushangaza, wawili wamesimama kwa kando hivi, na huyu ambaye ana mashini gani ameitegesha ili anilenge, yeye naye akabaki amesimama kama ambao wamepigwa na spaki, na wakabaki hivyo, hawakufyatua risasi hata moja mpaka nikaamuka. Nikatambua sasa lile jibu la ile kofi limelashuka mara moja. Kashindwa, hii ni njozi ya kusema nini? Kesho yake tukaenda kotini. Kufika kotini, kumbe ile kofi ilikuwa inasimamia yale mateso wanaonihangaisha.
Wakinikokota, wakinipeleka wapendako. Inasimamia ile vita wanavyonipiga wanasheria. Kufika kotini ile ya Alhamisi, mtu wa kwanza kuniita ni State Counsel, hata jaji hajaja. Niambia, Mackenzie, nyinyi mulisikia, mulikuwa. Leo tunaomba date tu ya mention, maana hii kesi yako haitaendelea. Ulisikia akiniambia, waambie hao watu wako, maana wamejaa mpaka nje ya koti. Waambie sasa waende, hakuna kitu itaendelea hapa, ni date tu tutapewa hapa. Lakini wale watu wa Mungu nao wakasema, na sisi hatutoki hapa mpaka hiyo date tupewe. Nikamwambia, si umesikia wamekataa? Akaniambia waache basi wakae. Haleluya. Haleluya. Bwana amejibu kofi ama hajajibu?
Amejibu.
Zile pesa zilikuwa zinasimamia haki. Wasitambue wao ya kwamba ndani yangu nimejazwa haki ya Mungu kwa jina la Yesu. Ndio zile pesa. Na haki ya Mungu ikanitetea. Tia Yesu makofi mazuri. Mackenzie anaendelea na injili kama ilivyoratibiwa kutoka ofisi ya mbinguni, lakini ole wao ambao wamelisaliti neno la Bwana. Wasipotubu, Mungu hawaachi, atawafuatilia mpaka mvungu wa kitanda kwa jina la Yesu. Hawaachi. Dawa ni kutubu peke yake. Haleluya. Waebrania 4 na mstari wa 8 unasema, maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Raha ya Sabato ndio tuliobakia nayo, lakini ya maisha ya dunia hii hakuna raha tena. Ni mateso na dhiki na taabu na mashaka tumehesabiwa tuyapitie. Raha ya Sabato inamaanisha nini? Raha ya ibada ya kumwabudu Baba wa mbingu na nchi. Hapo tunapomwabudu katika roho na kweli, tunayo raha nafsini mwetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Aya nasema ya kwamba kama Joshua angeliwapa raha wana wa Israeli, basi asingelinena siku nyingine baadaye. Haleluya. Nasema hivi mstari wa 10, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Patia Yesu makofi. Amen. Hallelujah.
Kama tunataka kufaulu, tutafute haki ya Mungu. Righteousness. Haki ya Mungu itatupigania. Haki ya Mungu itatutia nguvu. Haki ya Mungu itatupa kushinda ulimwengu kama vile Yesu alivyoushinda. Imetupasa kuwa watu wa kutubu na kunyenyekea na kuomba msamaha kila wakati, na tukiimarisha njia za wokovu tulizopewa ili tuhakikishe ya kwamba zimenyooka kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuko pamoja. Furaha yangu ni ya kwamba hivi karibuni anafunuliwa huyo Bwana wa mabwana. Haleluya. Anafunuliwa karibuni. Ibada ya Thursday huwa ni ibada ya maswali. Kama uko na swali utauliza, na kama uko na jambo ambalo unataka kuongea linaweza kusaidia wenzako katika safari ya imani, pia unainua mkono ili uongee kwa utukufu wa jina la Yesu. Niliwaambia tangu zamani tunahubiri sote kwa jina la Yesu. Amen. Tuko pamoja. Kwa hivyo huwe huru, na unajua ni kawaida, wewe unaelewa. Huwe huru ili uone ya kwamba unatumika kama Bwana apendavyo. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Mlei yule alikuwa editor hapa. Siku moja akanipigia simu tulipotoka gerezani. Akaniambia, nimeona nikupigie simu maana kabla hujawekwa gerezani niliota. Lakini nikapuuza, sikukujulisha. Lakini nimeota tena leo. Na nimeota wewe umekuwa governor na umepewa around sijui 2.9 billion ya kuendesha shughuli za county government. Nikafikiria Mlei ananiambia nini hii? Akaniambia, na wakati huo kuna sauti nilisikia ikizungumza na wewe ikikwambia usiogope, songa na mbele, niko pamoja na wewe. Akaniambia, Pastor, mimi nakuambia songa na mbele, kile unachokihubiri ninajua ni cha Bwana. Nikamwambia, Mlei, si unajua mimi huwa sihubiri vitu viko nje ya maandiko. Ananiambia, ninajua vizuri sana, usiogope, songa na mbele, kuna kitu Mungu atafanya. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Sasa ndoto ya Mlei, unajua kuwa governor ni utukufu wa aina fulani ambao nilikuwa nitafunika ama nitavishwa. Haleluya. Ni utukufu wa ngazi wa aina fulani nilikuwa nitavishwa. Na siku ya mazishi mimi niliona hiyo utukufu tu. Niliona hiyo. Sikuwa governor wa kidunia, bali niko governor katika ulimwengu wa rohoni. Na hizo 2.9 billion zinasimamia haki ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Na kuna ndugu pia pale alikuwa ameona ya kwamba kuna jambo litafanya kanisa lifurahi na kushangilia. Kumbe ilikuwa ni mmoja wetu anaingia mbinguni, tukawa na raha, furaha na kushangilia. Hata wengine wakikataa kusikia sauti hii, basi ninao kadhaa wamepenya kwa jina la Yesu. Sikukata jasho bure. Bwana alikuwa na kusudi. Haleluya. Na Moses mganga naye akaonesha tunasifu tu.
Ikifika mahali fulani kamoja kanafyatuka. Afika tu kanafyatuka. Kwa nini nisifyatuke wa kwanza? Ha! Ufunuo Yohana anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika taabu zao walizozipitia duniani. Haleluya. Ni kupumzika Bwana taabu. Kuna kurauka kutafuta vibarua, kuna kuwa na shaka huu nitakula nini, sijui nini. Yote finished. Mahesabu ya kupiga deki yameisha. Na mbinguni tutaishi kama malaika. Haleluya. Jameni, asiyetamani hii basi sijui tumsaidie vipi. Huu sio wakati wa kutamani mambo ya dunia hii. Ni wakati wa kutamani jina lako liingizwe katika hicho kitabu cha uzima, lihesabiwe pale. Amen. Amen. Na sasa kile nilichokiona siku ya mazishi, sasa ule wimbo wa yule mwimbaji aliyeimba na akasema hata waliomkataa sasa wanasema ni Bwana. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa nimesikia hata wengine wanasema hatustahili kumpiga vita, inafaa tumuunge mkono. Watu wanaona kama ni mzaa, lakini siku inakuja mwanadamu atajuta, na ndiko kutakuweko na kilio na kusaga meno. 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Patia Yesu makofi. Tunaye kuhani mkuu, na ombi letu kwake ni kumwambia Bwana, tuhurumie maisha yetu na nafsi zetu zikapate kupona mbele zako. Haleluya. Asi umesikia ushuhuda wa mama Kachumbari uliopita akisema wakuu wa serikali na wengine wa mitaa wamefika mahali pa kujiuzulu kwa sababu ya kusukumwa waende wakazime Mackenzie, hakikisheni amezima. Wakasema kufikia hapo sitaki kazi tena. Ikiwa saa yote mtanituma nifuate yule mtumishi wa Mungu, sitaki kazi tena kuanzia sasa. Tena ni neema hiyo, amepaona. Ameona huyo, ameona. Hey. Hey. Ameona. Basi wajinga waendelee kufatafata, maana hawakosi wapo walio na roho ya Farao na jeshi lake. Endeleeni kufatafata tu. Kilichowaramba jeshi la Farao bahari ya Shamu hamjapita. Najua wasomi na wanasheria wakisikia maneno haya tunaongea wanadhania tunafanya mzaha, lakini waambieni wasonge mbele. Ipo saa itafika Musa atainua mikono juu na ile fimbo ya kichungazi akainua juu. Haleluya.
Bahari ikawalamba wote. Wasonge tu waendelee kufatafata, kwa sababu ni manyang'au na hawaelewi ni nini wanachokifuata. Mwisho mutavisikia kilio, na hao hakika hamutawaona tena milele, kwa jina la Yesu. Ni nani kati ya wanadamu ajifanyaye shujaa asiyeweza kutetemeka mbele ya huyo mfalme Bwana wa majeshi? Mama alitamani siku zote, alitamani, akatamani, alikuwa anatamani aondoke, alikuwa anatamani. Kila tukiongea mambo kidogo kidogo, yeye amechoka na hii dunia, anatamani kwenda. Haleluya, anatamani kwenda, isipokuwa alikuwa akiomba nisiende mbele yake. Maombi yake alipata kibali jamani. Huzuni yangu ni kwa nini nimeachwa. Huzuni yangu si kwa nini yeye amelala, kwa nini nimeachwa. Yeye alipolala hata na mimi ningelala the following day, then it could be better also. Lakini kwa kusudi la Bwana nimeachwa, kwa lengo la Bwana nimeachwa. Bila shaka kuna kipengele nimekusudiwa kukikamilisha, na nitakapomaliza fia kwa jina la Yesu, ulimwengu hautaniona tena milele. Wanadamu watatamani waisikie hiyo sauti tena ikipiga kelele katika matelevisheni yao na maredio yao, lakini hawataisikia tena milele. Haleluya, haleluya. Maana Bwana ni mwaminifu. Ile ndoto Julius aliota nikiwa ninaenda mbio imefikia wakati wake. I am on the run, niko mbio. Kuimarisha roho za ndugu zangu ili mkondo wa safari ukamilishwe. I am on the run, niko mbio sana, na ni lazima tukomboe wakati, na saa imefika ili ijulikane ya kwamba Yesu ni Bwana. Kuna mtu ana swali ama kuna mtu ana neno ama kuna mtu ana ndoto anataka kuisimulia? Naweza kuwa nimeongea hivyo ukakumbuka wewe. Haya, njoo basi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Basi ni njozi nimeiona usiku, kafupi sana lakini katakusaidia na mimi imenisaidia mahali. Nimeona ni wakati wa wateule kupitia hali ngumu. Sasa nikatamani sana kuenda kule ambako mama alienda. Nikaona nimebeba mtoto wangu mgongoni na mwingine nimemshika mkono. Lakini nikapaza macho juu, nikawa ninamwambia Mungu. Nikamwambia Bwana, mateso haya ya dunia hii nimechoka. Hii dunia sina mahali pa kuishi tena, sioni mahali pa kuishi tena. Bwana, ninaomba unisaidie kule ambako mama alienda, hata mimi nije huko. Bwana Yesu asifiwe. Mara nikamwona mtumishi amenitokezea. Alikuwa na pesa nyingi kwa mkono, bunda la pesa. Akaniambia, mama, ni kweli umetamani kwenda kule ambako mamako alienda. Basi ninaenda airport nikabook ndege uende. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda airport, akaenda kunibukia ndege. Akaniambia basi enda airport ukapande ndege uende kule ambako mama alienda. Nikaona nimefika airport na nikapanda ndege na nikajiona nimeenda mpaka nimefikia mahali ile ndege iliponishukisha, huo mji ukawa ni mzuri sana. Nikajiona nimeingia kwenye room ya kipekee yangu. Room yani kumestarehe, kumetulia, kuzuri, na nikaamka. Bwana awabariki.
Mwingine? Mama Mambo.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisoma kwanza Ufunuo 21 alafu nitaenda 22, maneno kidogo ambayo nataka kuelewa vizuri. Hii 21 Ufunuo 21 kuanzia 1 na kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Haleluya. Nami nikaona mji ule mtakatifu, the New Jerusalem, ukishuka kutoka mbinguni. So huu mji mpya mtakatifu Yerusalemu mpya, yani ni kumaanisha ule mji wa kwanza, dunia ya kwanza ambayo vile ninaamini ni hii tunaishi, itapita. Na alafu sasa hii nyingine itakayoshuka sasa ni huyo Yerusalemu mpya ambayo sasa tutakuwa tunaishi pale, na ni wakati ambapo yule joka la zamani. Kwanza hii 20 kasema, nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akashika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu. Sasa hii kuzimu ni ndani huko chini ya hii dunia ni wapi? Na hii je, na hii Yerusalemu mpya, vile nimeelewa neno kwamba hii dunia na vyote vitapita, hata mbingu zote, hata bahari, na Yerusalemu mpya ndio itashuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, inamaanisha hii kuzimu ambapo yule malaika atakaposhuka kumfunga yule joka kwa miaka 1000 na kumtupa kuzimu, na hii kuzimu ni wapi? Na hii New Jerusalem itakayoshuka kutoka mbinguni, je, ni hapa duniani ambapo dunia ya kwanza imepita? Haleluya. Basi ni hapo nilikuwa nataka ufafanuzi.
Aha. Nani anataka kutangulia kumjibu? Kuzimu inamaanisha nini? Na New Jerusalem ama Jerusalem mpya ina maana gani? Okay. Kuzimu si mahali pa raha. Kuzimu ni mahali pa mateso. Haleluya. Na kuzimu inaweza kusimamia sehemu tu ya kama mangojeo ya jehanamu. Usitamani kwenda kuzimu. Kuzimuni Ni sawa na mangojeo ya jehanamu. Kwa hivyo si mahali pa raha. Nataka tuelewe ya kwamba hata wale walio kuzimuni saa hii hawana amani na hawana raha. Wanateseka hata ingawaje si sawa na mateso yatakavyokuwa baada ya hukumu. Tuko pamoja? Na hapo ndipo ile roho iitwayo shetani itakapofungiwa kwa ule muda unaotajwa wa miaka 1000. Hatuelewi ni miaka 1000 kibinadamu ama ni miaka 1000 ya hesabu ya Mungu. Haleluya. Maana Biblia inasema siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Hiyo ndio hesabu ya Mungu. Kwa hivyo hatuelewi, je, ni kulingana na hesabu ya kibinadamu au ni kulingana na hesabu ya Mungu? Tuko pamoja? Tunaweza kuwa tunadhania ya kwamba ni miaka 1000, kumbe ikawa ni siku moja. Atafungwa, ni kama kufumba na kufumbua, afunguliwe tena. We don't know. Yesu atastarehe na wateule wake miaka 1000. Already kuna wateule wako mbinguni. Kuna watu wako katika mangojeo ya ufalme. Haleluya. Waliotutangulia wako huko. Hata wengine ni zaidi ya miaka 1000 ya kibinadamu wamekaa, bado wanangoja siku ya Bwana ikamilike, ndipo sasa wavalishwe taji. Haleluya. Sasa ile Yerusalemu, mama mambo anauliza, je, kuzimuni ni huku chini au ni wapi? Very good question. Biblia inatuambia storia ya Lazaro na yule tajiri. Lazaro alikuwa juu, tajiri alikuwa wapi? Kwa hivyo ile chini inaweza kuwa sio chini ya kibinadamu, inaweza kusimamia chini kushushwa ardhi, kuvuliwa heshima zote alizokuwa anajiona yuko nazo hapa duniani. Ameshushwa to nothing, to zero. Na ndio ikawa sawa na kuzimuni. Haleluya. Ndio maana nikawaambia wakati Biblia inasema Yesu alienda kukaa mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu, haimaanishi mkono wa kibinadamu. Mungu right na left ni sawa. Hey. Na mbele na nyuma pia yeye kwake ni sawa. Maana hana limitations, hana upungufu wa kama kibinadamu unasema mkono huu wa kuume ndio wenye nguvu na mkono wa kushoto ni dhaifu. Haendi hivyo, hayuko hivyo Mungu. Hayo mapungufu yako kwetu sisi kama binadamu. Haleluya. Lakini kwa Mungu ni mkamilifu katika mambo yake yote. Yeye amejaa 100 kwa 100. Tuko pamoja? Amejaa 100 kwa 100 katika uwezo wake. Lakini mkono wa kuume unamaanisha ya kwamba ameketi kwenye kiti chenye mamlaka na nguvu na utukufu kuliko kila kitu. Haleluya. Na sio kiti cha kibinadamu. Ni uwezo alionao.
Ndio unafananishwa na maana ni sawa vile mnachagua rais, mnasema sasa yeye rais ndiye ameketia kiti cha rais hapa Kenya. Basi kile cha rais ni kiti kweli kimejengwa na binadamu, lakini cha Yesu sio kiti bwana, kiti ya kiti. Haleluya. Lakini cha rais wenu ni kiti pe, lakini hicho kiti chake kina translate nini? Uwezo alionao. Si ni kweli? Kinasimamia uwezo alionao. Kumaanisha nini? Hakuna mtu anaweza muondoa pale isipokuwa ni Mungu amtoe pale. Kwa hiyo kiti, hiyo mamlaka, huo uwezo alionao, hakuna mtu anaweza muondoa kisheria, hakuna. Hiyo tunaona kivyovyote pengine Mungu achukue roho yake ndio aondolewe, na ni Mungu tu ndiye anaweza ondoa huyo rais hapo. Sasa naye Yesu anaposema, Biblia inaposema ameketi mkono wa kuume, inamaanisha ni uwezo mkuu alionao. Yeye ndiye mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini si kwamba ameketia kiti kama kiti cha kibinadamu. Wewe unafikiria ni kiti gani hiyo? Ikiwa maandiko yanasema mbingu ndicho kiti chake cha kukaa na dunia ndio mahali yake ya kuweka miguu. Hii dunia yote miguu yake imefunika hii dunia yote. Sasa hiyo ni kiti kweli? Ikiwa mbingu ndio kiti chake, kweli hiyo ni kiti? Haleluya. Lakini ili maneno uweze at least uweze, binadamu aweze kuvuta ulivyo na ukuu uwezo wa Mungu, at least avute kwa mawazo yake, ndio anaambiwa kiti, kiti, kiti. Sasa akilinganisha anaona kweli huyo ni mtu ana mamlaka. Amen. Tuko pamoja. Yerusalemu si kamuji. Unaposikia nikaona mji wa Yerusalemu mpya ukishuka, maandiko yanasema walipoomba awafundishe kujua kuomba, akawaambia ombeni hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, na ufalme wako na uje. Inapozungumzia Yerusalemu mpya, inazungumzia ufalme wa mbinguni ukishuka kukaa pamoja na wanadamu. Ufalme wake wote unashuka kukaa pamoja na wanadamu. Na maandiko yanasema naye atakuwa anatawala pamoja na wanadamu, atakaa pamoja na wanadamu. Haleluya, tuko pamoja. Sasa hatakuwa mbali, hatutakaa na yeye. Sasa hapo hauhitaji kuomba na kumwambia Mungu niponye malaria. Tukiwa na yeye hakuna kamalaria kanaweza karibia. Kila kitu kimepigwa dafrao na kimezamishwa ziwa la moto. Haleluya, tuko pamoja. Kwa hivyo inaposema Yerusalemu mpya inamaanisha ufalme wa Mungu ukiteremuka. Na hiyo ndiyo sasa Yohana anaisema na kuitaja nchi mpya. Maana ule mji unaposhuka unakuja kuondoa hii dunia. Hii dunia itapelekwa dustbin ambayo hatuwezi eleza. Hii itatoweka tu fua. Within a twinkle of an eye, yani kufumba na kufumbua, Ili tope halitaonekana tena. Na huo mji ukishuka, huo mji utakava the whole world, utakava dunia mzima, na hata itakuwa zaidi ya dunia. Maana Yohana anasema bahari haikuwepo tena. Haleluya. Bahari haikuwepo tena. Kwa hivyo ni zaidi ya ile dunia nchi kavu tunayoiona, ni zaidi. Aka kadunia ni kadogo sana, ile nafasi kamechukua ni kadogo, hata maji ya bahari yamechukua sehemu kubwa ya ardhi, lakini aka ka nchi kavu ni kadogo sana. Haleluya. So what is there? Wewe weka katika imani yako ya kwamba jehanamu ipo na mbingu, na hiyo lazima uamini ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Usipoamini utahukumiwa pamoja na wasioamini. Maana siku hiyo utaona na utaingia. Haleluya. Ni kwa imani tunaingia katika ufalme wa Baba. Ni kwa imani tu, si kwa kujua sana, ni kwa imani. Si kwa kujua kusoma Biblia, ni kwa imani, by faith. Hata wajinga wataingia na hawatakosea hiyo njia. Hiyo ni kitabu cha Isaya. Hata wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Wale wanaoitwa wajinga na wanadamu wa dunia hii hawatapotea. Amen. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna mambo ambayo hatuwezi kuwa na lugha ya kueleza yaliko ama yalivyo. Maana hata tukioneshwa, tunaoneshwa kwa maono, kwa ndoto. We can only explain, tunaweza eleza kwa kiasi fulani, lakini zaidi na ukamilifu hatuwezi. Lakini siku atakapo kuwa pamoja nasi tutayaelewa mambo yote barabara kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tukiingia rohoni, tukiuvua mwili huu, ufahamu tutakaokuwa nao si ufahamu wa kibinadamu, tutakuwa na ufahamu wa kimalaika. We shall know, we shall see everything. Tuko pamoja? Akili zetu za kibinadamu ni duni sana. Very small understanding we can have. Na tusiposaidiwa na Roho Mtakatifu, hata hatuwezi hata tembe yenyewe ya kuelewa Mungu ni nani. Hatuwezi, kwa sababu akili ya binadamu ni ndogo sana. Lakini ukitoka kwa mwili huu na kuingia rohoni, wewe si mwenzetu tena. You are beyond human understanding. Hallelujah. Wewe ni kiumbe, ama wewe ni kiumbe ambacho hata shetani akiwezi tena, hata afanye nini. Ukiingia rohoni na ufaulu kupenya katika huo ufalme, katika hayo mangojeo, hata shetani hawezi kukukaribia tena. Wewe umekuwa sawa na Mungu. I tell you. Maana maandiko yanasema Mungu ni roho, na sisi tunapotolewa mwili huu tunafanyika kuwa roho ndani yake.
Ile raha inayotajwa na maandiko hatuwezi kuexperience kama hatutaingia ndani yake. Na hatuwezi ingia kwa mwili wa mifupa hii na nyama. Hii ni matope, uchafu. Na hiyo ndiyo njia ya kipekee kutoka katika mwili huu na kuuacha hapa chini na kupewa mwili mpya, mwili wa roho, ili uingie ndani yake. Haleluya. Na kwa njia hiyo tu ya kulala ndio unaweza kumuona Mungu, lakini si kwa mwili huu. Mwili huu hauwezi kuona Mungu, hauna capacity ya kuona Mungu na kumtazama Mungu. Na ndiyo maana hata anapokuonesha utukufu wake anakuonesha kwa kiwango tu. Tena hapo amekuchukua katika roho, umeacha huo mwili umeingia katika roho ndio umuone. Bila hivyo huwezi muona. Haleluya. Kwa hivyo siri iko wapi? Ni tujitakase, tupate kibali cha kuingia katika huo ufalme. Tupate kibali. Tukipata kibali, basi we are better off. Tutakuwa ndio tumeushinda ulimwengu na shetani. Shetani hawezi kukukaribia hapo. Atakuheshimu milele. Utaona mateso ya shetani na watu wake, na shetani hana la kufanya na wewe. Una mamlaka juu yake. Haleluya. Una uwezo juu yake. Bwana anatupenda, ametuwekea raha isiyokuwa na mfano. Kuna mwingine? Mama Mamos.
Bwana Yesu asifiwe. Nianza kupata ufunuo. Haleluya. Hii Ufunuo 21 kuanzia ile mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu na watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akanambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa.
Mimi ni Alfa na Omega.
na Omega. Yako wamefanyika wa mwanzo na mwisho.
Nitampa yeye ayashindaye haya chemichemi ya maji ya uzima, si ndio?
Kuna kitu ambacho Mungu amefanya.
Mimi nitakuwa wao, watakuwa wanangu, nami nitakuwa Mungu wao. Patie Yesu makofi.
Haleluya.
Mungu wetu ni Yesu. Huyo ndiye Mungu wetu. Si hiyo maandiko imesema? Yeah.
Kuna kitu Roho Mtakatifu amenifunulia sasa. I can see we are on the way to heaven. Hallelujah. Kwa sababu kama Roho wa Mungu ametukanya marembo, na marembo ni ya dunia hii, kama amesema dawa si mpango wa Mungu, na akamalizia elimu. Maana nikiangalia elimu ni kuzimu. Kwa maana watu hawa wanateseka. Atafikiria school fees, anahangaika. Atafikiria shule inafunguliwa, yaani mambo ambayo Lakini mkipiga darubini sisi hapa, kwani kuna shida? Hatuna hangaiko lolote. Tukiwa wagonjwa tunamtumainia yeye aliye juu mbinguni, na anafanya, na akiamua kuchukua tunalala. Haleluya. Yaani hakuna kitu tunahangaikia ya dunia hii. Ndio sababu nasema yani we are on the way to heaven. Lakini kama yule ambaye hajaacha marehemu, hajaachisha watoto elimu, hajaacha madawa, basi kuzimu yuko kuzimu tayari. Maana anahangaika ni tabu, kuzimu hakuna raha, ni shida. Anahangaika ni shida. Haleluya. Ni hayo.
By the way, hivyo mambo amesema ni kweli. Wakati ambapo umefungwa na mizigo ya dunia, wewe ni mtu wa kuteseka, mtu wa kuhangaika, mtu wa kuumia, yaani umefinyiliwa, hauna uhuru. Mbio huku school fees, uniform, mbio huku katafute daktari yule komesha, utauza mpaka shamba ndio uende India, mbio huku London ati unatafuta daktari yule atakusaidia kupona kansa, mbio huku. Then that is hell on earth. That life is hell on earth, I tell you. Hayo maisha ni maisha ya kuzimuni hapa duniani. Maana kunakosemekana watu watapata shida, watahangaika, watateseka, basi ni huko kuzimuni na jehanamu. Hakuna mahali ingine, huko jehanamu na kuzimuni. Sasa ikiwa tayari hata hayo maisha ya huko na hata wewe hujakufa tena bado una experience unayapitia. Jameni. Tupaangalie vizuri hapo mahali. Hata huko kwa mangojeo tayari ya mahangaiko na mateso. Haleluya. Kwa sababu ya imani hii tutakataliwa na wengi, lakini tukubali kukataliwa. Kwa sababu ya imani hii utachukiwa mpaka na familia ya kwenu, lakini the better ni ukubali kuchukiwa. Utanenwa kila neno baya, utatukanwa, but accept everything. Kubali. Usipokubali unakataa mbingu na unakubali kuzimu. Unakaribisha kuzimu maishani mwako. Yesu alisema tokeni kati yao. Kina nani? Wa kwanza ni watu wenu. Toka kati yao ukatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Tuko pamoja. The first people kutoka kati yao ni watu wenu. Lazima uhesabu hasara katika maisha ya dunia hii ili upate uzima. Sikia wengine wanaenda kikao ati wanaenda kusema, oh, mimi huyo pastor hata amefanya nimeachana na bibi yangu. Mimi na wewe tunalala kitanda yako na wewe bibi yako, ndio nifanye uachane na bibi yako? Wewe ni wazimu na mjinga tu. Mzee unaonekana una umvi na kumbe ni kumbafu. Ikiwa mmoja ameshika njia ya uzimani kumfuata Yesu, wewe huna haja nayo, kwa nini msiachane? Maandiko yanasema tokeni kati yao. Ni Pastor Mackenzie aliandika hiyo? Ni Pastor Mackenzie aliandika hilo neno? Ni Pastor Mackenzie alisema usipomchukia baba yako na mama yako na ndugu zako na marafiki zako na jamaa wenu, huwezi kuwa mwanafunzi wangu na huwezi kuingia katika ufalme. Ni mimi niliandika hiyo?
Sasa kumbavu zingine zinasema ati mimi Pastor Mackenzie amefanya nimeachana mimi na bibi yangu. Jinga wewe. Tubu na uokoke. Ukitubu na kuokoka, ukiishika njia ya Yesu, bibi yako hakuna mahali ameenda, mtakutana muendelee. Lakini leo ukiwa umekataa weli jombi kumpatia Yesu maisha yako na kumfuata sawa sawa, huyo bibi yako kama ameamua kufuata Yesu, basi kati ya wewe na yeye ni sawa na kuzimu na mbinguni. Ni sawa na kuzimu na mbinguni, ziko mbali. Hakuna siku zitatembea pamoja. Haleluya. Hakuna. Njia ya uzima si pamoja na wenye dhambi. Njia ya uzima ni ya watakatifu peke yake. Haleluya. Tuko pamoja. Na Yesu anatutoa kati yao ili kwamba tufanye nini? Ili kwamba atupatie ndugu wapya, jamaa wapya, marafiki wapya ambao tuko njia moja ya kumuona Mungu milele na milele. Ati jamaa, my uncles, upande wa mama, upande wa baba, ati walikataa kuja mazishini ati kwa sababu sikupeleka mke wangu hospitali. Nikawaambia, nikasema moyoni mwangu, you have done a very good thing, kwa sababu hata hiyo mazishi haiwahusu nyinyi. Mimi leo nina maankos zaidi yenu. Haleluya. Niko na mababu zaidi yao na niko na manyanya zaidi yao. Je, mtaniweza? Naweza wapa msaada wa jina la Yesu, lakini wao wanaweza nipa nini? Wana nini la kunipa? Tena ni wajinga, wakigonjeka wananipigia mimi simu, tuombe, tuombe. Lakini leo anajifanya ati hawezi kuja mazishini, mke wangu ameaga kwa sababu sikumpeleka hospitali. Waacha hata wewe ukipelekwa hospitali, nenda kafe huko, sitakuja mazishi yako. Na wacha hivyo, hata nikifa mbele yako usije yangu. Yesu atashughulikia ile yangu na itaenda sambamba super. Hata wewe mwenyewe utaona, utasikia, utameza mate, lakini kimefyatuka. Umekosa hiyo target kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hawa ni babaishi bwana. Hospitali ni nini? Miaka yote nimeishi naye. Waliwahi kuja wakanunulia mfuko wa unga, wakasema kula hii na bibi yako. Sasa hii ya hospitali ndio kitu kubwa. Wajinga hawa. Kwanza hata sitaki kuitanishwa na wao. Waseme kuna kijana mmoja alizaliwa na ndugu yetu na alipotea, tujue alienda wapi ama alikufa. Haleluya. Haleluya. Na sicheki na wao. I'm very serious. Mmoja afanye mistake anitokee alete hizo mbwembwe zake, ndio atatia akili. Tamwambia kama uokoki, hiyo mapepo uliyokuja nayo rudisha kwenu Ukambani. Mimi si Mkamba, mimi ni Mwisraeli. Mimi si Mkamba, mimi ni mteule. Mimi si Mkamba, mimi ni mtakatifu. Mimi si Mkamba, mimi ni mwana wa Mungu. Nilibadilishiwa kila kitu na passport yangu inasoma mbinguni ndio kwetu. Simama kwa miguu yako.
Tuna biashara nyingine, ni kujitakasa, ni kuendelea kuimarika katika utakatifu wa rohoni. Maana tumetambua neno moja, ni kuenda tunaenda. Duniani si kwetu, na safari yetu sasa imepamba moto.